الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea jana sharti moja katika masharti ya sala, istiqbalu al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuswali kwanza huelekea al-Kaaba, na hiyo ni sawa katika sala ya faradhi au sala ya sunna. Pia akaliamrisha jambo hilo la kuelekea al-Kaaba, kumwamrisha yule almusi salatahu, yule mwenye kuharibu sala yake. Kwa hiyo kuelekea al-Kaaba ni moja katika masharti ya sala, na tumeelezea pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine ilikuwa katika sala zake za sunna akiswali juu ya mnyama wake bila na kuelekea popote anapoelekea yule mnyama. Ama sala ya faradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishuka chini na kusali kwa kuelekea al-Kaaba. Leo tuna al-qiyam, moja katika nguzo za sala ni kusimama. Moja katika nguzo za sala al-qiyam ni kusimama. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu fiha qa'iman fil fardhi wat-tatawwu' i'timaran biqawlihi ta'ala wa qumu lillahi qanitin. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimama katika sala ya faradhi qaiman, hali ya kusimama, fil fardhi wat-tatawwu, katika sala ya faradhi na katika sala ya sunna, i'timaran biqaulihi ta'ala, kwa kufuata neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya sala hali ya kuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo kutokana na aya hii, kusimama ni moja katika nguzo za swala. Ni lazima kusimama kwa mwenye kuweza kusimama, itakuwa kwake ni lazima kusimama. Ama kama hawezi kusimama, yatakuja maelezo yake na hadithi yake kwamba yajuzu kukaa na pia yajuzu kulala ubavu kama hawezi kusimama. Wanasema Sheikh Albani rahimahullah, wa fil ayati dalilun ala fardhiyati alqiyami fi salati ala alqadiri alayhi, katika aya hii kuna dalili juu ya ulazima wa kusimama katika swala ala alqadiri alayhi, kwa mwenye kuweza kusimama, kama yadullu ala dhalika alayatu allati ba'daha fa in khiftum farijalan au rukbana, kama inavyofahamisha juu ya hilo pia aya iliyo baada yake, fa in khiftum, mkiogopa, farijalan au rukbana, basi salini hali ya kwenda kwa miguu au rukbanan, au hali ya kupanda. وقد نقل العلماء إجماع الأمة على هذا سواء كان إماما أو مأموما. Maulama wamenakili itifaki ya umma juu ya jambo hili, sawa alikuwa mtu ni imamu au ni maamuma, ni lazima asimame. Wakhtalafu fi lmamumi as-sahih yusalli qa'idan khalfa imamin maridhin la yastati'u alqiyam, wamekhtalifiana kwa maamuma ambaye ni mzima Anaswali hali ya kukaa nyuma ya imamu aliye mgonjwa ambaye hawezi kusimama. Hii wamekhtalifiana maulama kwamba je, anaweza akaswali maamuma kwa kukaa nyuma ya imamu ambaye ni mgonjwa hawezi kusimama? Hii wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa maulama. Faajazat dhalika taifatun min ahli alilmi bal jumhuruhum liqawlihi sallallahu alayhi wasallam fi al-imam idha salla jalisan fasallu julusan ajma'un, wa hadha huwa as-sahihu fi al-mas'ala wa sayati bayanu dhalika qariban 'inda al-kalami 'ala al-hadith alladhi dhakarahu. Kundi la maulama wamejuzisha kuswali hivyo kwamba maamuma aliye mzima anaweza akaswali nyuma ya maamuma aliye mgonjwa ambaye hawezi kusimama. Kwa hiyo maamuma yule anayemzima anaswali kukaa nyuma ya yule imamu mgonjwa ambaye naye hawezi kusimama, anaswali kukaa. Kundi la maulama wamelijuzisha jambo hilo, na hii kutokana na neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha salla jalisan, akisali imamu hali ya kukaa, fasallu julusan ajmaun, swalini nyote kwa kukaa, hali ya kuwa ni wenye kukaa. Wa hadha huwa sahihu fil mas'ala, hii ndiyo kauli sahihi katika masala haya, na utakuja uwazi wa jambo hilo karibu wakati wa kuzungumzia hadithi hiyo. Wa amma alqiyamu fi nafila, ama kusimama katika sala ya sunna, faqad naqala an-Nawawi fi sharhi Muslimin ijma' al-ulamai ala jawazi tarkihi ma'a al-qudrati alayhi. Kusimama katika sala ya sunna, Imam Nawawi amenakili ijma' ya maulama kujuzu kuacha kusimama ma'a al-qudrati alayhi, pamoja na kuweza kusimama katika swala ya sunna. Mtu anaweza kukaa hata kama anaweza kusimama. Mustadillan bisalatihi sallallahu alayhi wasallam jalisan fi salati al-layl. Hii ni Imam Nawawi anachukua dalili kwa kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kukaa katika swala ya usiku, pamoja na kwamba alikuwa anaweza kusimama, lakini akawa anaswali kukaa katika swala ya usiku. Kwa hiyo hii inamaanisha na kufahamisha kwamba swala ya sunna mtu anaweza akaswali kukaa hata kama anaweza kusimama. Naam. Wa amma fi safari, ama safarini, fakana yusalli ala rahilatihi annafila. Ama safarini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sunna juu ya mnyama wake. Wa amma fi safar fakana yusalli ala rahilatihi nafila. Ama safarini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali sunna juu ya mnyama wake. Wasanna liummatihi an yusallu fil khawfi shadidi ala aqdamihim au rukbanan kama taqaddama. Amesunisha kwa ummati wake waswali katika hofu kubwa juu ya miguu yao, yani chini, au rukbanan, au hali ya kuwa ni wenye kupanda, kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wadhalika qauluhu ta'ala hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini juu ya sala zote na swala hii iliyo bora. Waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Fa in khiftum, mkiogopa, farijalan, basi swalini hali ya kuwa ni wenye kwenda kwa miguu, au rukbana, au hali ya kupanda. Fa in amintum, ikiwa kuna uaminifu, kuna amani, fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, mtajeni Mwenyezi Mungu kama alivyokufundisheni mambo ambayo hamkuwa mkiyajua. Wasalla sallallahu alayhi wasallama fi maradhi mautihi jalisan, na aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maradhi ya kufa kwake, aliswali hali ya kukaa. Wasalla sallallahu alayhi wasallam fi maradhi mautihi jalisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali katika maradhi ya kufa kwake jalisan, hali ya kukaa.
Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli binnasi jalisan wa Abu Bakrin qa'iman, yaqtadi Abu Bakrin bi salati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa yaqtadi an-nasu bi salati Abi Bakr. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwasalisha watu hali ya kukaa na Abu Bakar anaswali hali ya kusimama akimfuata. Yaqtadi Abu Bakrin bi salati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar anafuata sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yaktadi nnasu bi salati Abi Bakar, na watu wanafuata sala ya Abu Bakar. Hii ni kuonyesha kwamba mwisho wa uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali hali ya kukaa na masahaba nyuma yake wakaswali hali ya kusimama, kama itakavyokuja kwa urefu wa hadithi hii. Anasema Shekhe rahimahullah, wasallaha kadhalika maratan ukhra qabla hadhihi hina ishtaka wasalla nnasu waraahu qiyaman faashara ilayhim an ijlisu fajalasu falamma insarafa qal in kittum anifan latafaluna fi'la farisa warrum. Aliswali hivyo mara nyingine kabla ya mara hii, hina shtaka, alipokuwa mgonjwa. Wasalla nnasu waraahu qiyama, na wakaswali watu nyuma yake hali ya kusimama. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa aliswali hali ya kukaa, na watu masahaba nyuma yake wakaswali hali ya kusimama. Fa ashara ilaihim anijlisu, akawaishiria kwamba kaeni. Fajalasu, wakakaa. Falamma nsarafa, alipomaliza sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, alisema in kittum anifan latafaluna fi'la farisa warum, mmekurubia hapo nyuma mnafanya kitendo cha Faris na Rum. Yaqumuna ala mulukihim wa hum qu'ud, wanawasimamia wafalme wao, wa hum qu'ud, na hali wafalme wao ni wenye kukaa. In kittum anifan latafaluna fi'la farisa warum, mmekurubia hapo nyuma mnafanya kitendo kama kitendo cha Faris na Rum. Yaqumuna ala mulukihim wa hum qu'ud, wao walikuwa wakiwasimamia wafalme wao wakati wao wafalme ni wenye kukaa. Fala tafalu, msifanye hivyo. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, kwani imamu amewekwa ili afuatwe. Fa idha rakaa farkau, akirukuu imamu na nyinyi rukuoni. Wa idha rafaa, na akiinuka, farfau, inukeni. Wa idha salla jalisan fasallu julusan ajmaun, na imamu akiswali hali ya kukaa na nyinyi swalini hali ya kukaa nyote. Hadithi hii anasema Sheikh rahimahullah, wa'lam anna fi hadhihi alahadithi dalalatan ala anna al-imama idha salla jalisan limaradhin bihi salla man waraahu jalisin. Jua kwamba katika hadithi hizi kuna ufahamisho wa wazi kwamba imamu atakaposwali hali ya kukaa kwa ajili ya ugonjwa, salla man waraahu jalisin, wale watakaokuwa nyuma yake wataswali nao hali ya kukaa, walau kanu qadirina ala alqiyam, hata kama wao walikuwa wanaweza kusimama. Wadalilu ala dhalik, na dalili ya hilo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam ja'ala ittibaa al-imami fi al-julusi min ta'ati al-a'imma alwajiba bikitabillahi ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia kumfuata imamu katika kukaa ni katika kuwatii maimamu, ni katika twaa ya maimamu alwajiba, twaa yenye kuwajibishwa na Qur'ani tukufu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man ata'a al-amira faqad ata'ani wa man asa al-amira faqad asani.
Mtume SAW sallam anasema mwenye kunitii mimi ndiyo amemtii Mwenyezi Mungu, na mwenye kuniasi ndiyo amemuasi Mwenyezi Mungu, na mwenye kumtii amiri ndiyo amenitii mimi. Wa man asa al-amira faqad asani, na mwenye kumuasi amiri ndiyo ameniasi mimi. Innama al-imamu junna, imamu ni ngao. Fa in salla qa'idan, akiswali hali ya kukaa, fasallu qu'udan, swalini na nyinyi hali ya kukaa. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na akisema imamu samia Allahu liman hamida, faqulu allahumma rabbana walakal hamdu, semeni allahumma rabbana walakal hamdu. Hii kama itakavyokuja na itakavyoelezewa hapo mbele na Sheikh rahimahullah. Kauli hii haimaanishi kwamba maamuma imamu anaposema samia Allahu liman hamida wao waseme allahumma rabbana walakal hamdu peke yake, bali maamuma nao waseme samia Allahu liman hamida na kuongezea allahumma rabbana walakal hamdu. Hii itakuja kuelezewa kwa urefu mbele. Fa idha wafaqa qawlu ahli al-ardi qawla ahli as-sama ghufira lahu ma madha min dhanbihi. Hadithi inaendelea na kusema ikiwafiki maneno ya watu wa ardhini yakiwafikiana na maneno ya malaika watu wa mbinguni, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu husamehewa zilizopita katika madhambi yake. Kwa hiyo hii hadithi ina maelezo marefu na hapa kuna ikhtilafu kubwa sana kuelezea hadithi hii kwamba imamu Mtume SAW sallam alivyosema kwamba imamu akikaa akiwa anaswali kukaa kwa ajili ya ugonjwa, na maamuma nao wanatakiwa waswali kukaa hata kama wanaweza kusimama. Hii ina ikhtilafu, lakini akhiru hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mgonjwa aliswali kukaa na masahaba nyuma yake wakaswali kusimama. Ikawa hili jambo la mwisho lenye kufuta ile hukumu ya kwanza ya kwamba maamuma nao wanatakiwa wawe wakae hata kama wanaweza kusimama. Hapa pana ikhtilafu kubwa sana ya jambo hili, lakini mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba aliswali kukaa kwa ajili ya ugonjwa na maswahaba nyuma yake wakaswali hali ya kuwa ni wenye kusimama. Salatu lmaridhi jalisan, sala ya mgonjwa hali ya kukaa. Waqala Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kanat bi bawasiru fasaltu rasula llahi sallallahu alayhi wasallam faqal salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'idan fa in lam tastati' fa'ala janb. Anasema Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kanat bi bawasiru, nilikuwa na bawasir. Bawasir waramun fi batni almaq'ada walladhi binnun qurhatun fasida la taqbalu albur'a ma dama fiha dhalika alfasad. Bawasir anasema ni uvimbe ambao unakuwa ndani ya makalio ya mtu, ndani ya duburi yake kunakuwa na uvimbe. Hii ndiyo bawasir, maradhi ambayo yanajulikana na ni maradhi mazito. Baadhi ya maulamaa waliopita pia walifanyiwa ibtilaa kwa maradhi haya, na hata Imam Shafi alikuwa na maradhi haya na akafariki kutokana na maradhi haya ya bawasir. Kwa hiyo anasema Imran ibn Hussein, nilikuwa na bawasir, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu sala yangu. Faqala, Mtume akasema, salli qa'iman, sali hali ya kusimama. Fa in lam tastati, usipoweza, faqa'idan, sali hali ya kukaa. Fa in lam tastati, usipoweza, fa ala jambin, sali kwa ubavu, yani hali ya kulala kwa ubavu. Istadalla bihi man qal la yantaqilu almaridhu ila alqu'ud illa ba'da adami alqudrati ala alqiyam. Imechukuliwa dalili kutokana na hadithi hii, amechukua dalili anayesema kwamba mgonjwa hawezi kugura kwenda kwenye kukaa isipokuwa baada ya kutoweza kusimama. Kama hawezi kusimama ndiyo anaruhusiwa kuswali kukaa. Waqad hakahu Iyad an Shafi'i wa an Malik wa Ahmad. Qala ibnuhu Abdullah suila abi anil maridhi mata yusalli qa'idan. Abdullah mtoto wa Imamu Ahmad anasema aliulizwa baba yangu kuhusu mgonjwa, mata yusalli qa'idan, lini anaswali hali ya kukaa? Qala idha kana qiyamuhu yudhaifuhu wa yuhinuhu, ikiwa kusimama kwake kuna mdhoofisha, ikiwa kule kusimama kuna mdhoofisha yule mgonjwa, ndipo anaporuhusiwa kuswali kukaa. Wanasema idha kana qiyamuhu yudhaifuhu wa yuhinuhu ahabba ilayya an yusallia qa'idan, inapendeza zaidi kwangu kuswali mgonjwa huyo hali ya kukaa. Walmarufu inda Shafi'iyya anna almurada binafi listitaa wujudu almashaqqati alshadida bilqiyam. Asema linalojulikana kwa maimamu au maulama wa Kishafii ni kwamba makusudio ya kutoweza ni kupatikana uzito kwa kusimama. Mtu akiona uzito tu kutokana na maradhi yake ni uzito kusimama, hapo ndio hawezi kusimama, kwa hiyo anaruhusiwa kuswali kukaa. Au khauf ziyadati almaradhi au alhalak, au kuogopea kuzidi yale maradhi au kufariki kabisa. Anaogopea akisimama maradhi yatazidi au atafariki. Kwa hiyo haya ndiyo maradhi ambayo yanamruhusu mgonjwa asali kukaa. وقد يستدل لذلك بما أخرجه الطبراني في الأوسط من حديث ابن عباس مرفوعا: يصلي المريض قائما فإن نالته مشقة صلى جالسا، فإن نالته مشقة صلى نائما يومئ برأسه، فإن نالته مشقة سبح. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii ya Ibn Abbas marfu'an anasema yusalli almaridhu qa'iman, mgonjwa ataswali hali ya kusimama. Fa inna latu mashaqqa, ukimpata uzito, salla jalisan, ataswali hali ya kukaa. Fa inna latu mashaqqa, yakimpata pia uzito ukimpata tena, salla naiman, ataswali hali ya kulala. Yumiu birasihi, ataashiria kwa kichwa chake. Kichwa chake tu ndicho kitakuwa kinafanya kazi. Hapa ana rukuu, hapa ana sujudu, hapa ni i'tidal, hapa ni julus. Fa inna latu mashaqqa, yakimpata mashaka uzito, sabaha, atatoa tasbihi tu sasa. Lam yarwihi, wa qala at-Tabarani lam yarwihi an ibn Jurayj illa Halas ibn Muhammad al-Dhibai. Qala al-Haythami wa lam ajid min tarjumatihi wa baqiyatu rijalihi thiqat. وسكت عليه الحافظ في الفتح وقال في التلخيص في إسناده ضعف. Hadithi hiyo katika isnadi yake kuna udhaifu. Qala Tirmidhi wakhtalafa ahlul ilmi fi salati almarid. Alimamu Tirmidhi anasema maulama wamekhtalifiana katika swala ya mgonjwa, idha lam yastati an yusalli jalisan, asipoweza kuswali hali ya kukaa. Faqala ba'dhu ahli alilmi yusalli ala jambihi alayman, baadhi ya maulama wanasema ataswali juu ya ubavu wake wa kulia. Kama mtu ni mgonjwa hawezi kukaa, asipoweza kukaa basi ataswali juu ya ubavu wake wa kulia. Waqala ba'dhuhum yusalli mustalqiyan ala qafahu wa rijlahu ila alqibla, baadhi ya maulama wanasema ataswali hali ya kulala chali na miguu yake itakuwa aielekeze qibla ikiwa hawezi kukaa. Tumefahamu eh? Naam.
Qala aidan sa'altuhu sallallahu alayhi wasallam an salati ar-rajuli wa huwa qa'idun faqala man salla qa'iman fahuwa afdalu wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri al-qa'im. Amesema pia sa'altuhu sallallahu alayhi wasallam an, nadhani huyu waqala aidan ay Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu alisema tena sa'altuhu sallallahu alayhi wasallam an salati ar-rajuli wa huwa qa'idun, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu swala ya mtu wa huwa qa'id, na hali yeye ni mwenye kukaa. Faqala, Mtume akasema man salla qa'iman fahuwa afdalu, mwenye kusali hali ya kusimama yeye ni bora zaidi. Wa man salla qa'idan, na mwenye kusali hali ya kukaa, falahu nisfu ajri alqa'im, ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Anayeswali kukaa wakati ana uwezo wa kusimama, huyu anapata nusu ya thawabu za mwenye kusimama. قال الحافظ يستثنى من عمومه النبي صلى الله عليه وسلم فإن صلاته قاعدا لا ينقص أجرها عن صلاته قائما. Asema huvuliwa katika hukumu hii kutokana na umumi yake ya hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatolewa katika hadithi hii kwamba mwenye kuswali kukaa ni bora zaidi, kusimama ni bora zaidi kuliko anayeswali kwa kukaa, au anayeswali kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kwa kusimama. Anatolewa katika hukumu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna salatahu qa'idan, kwani swala yake hali ya kukaa, la yankusu ajruha an salatihi qa'iman, thawabu zake hazipungui na swala yake hali ya kusimama. Lihadithi Abdullah ibn Amr qal balaghani anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal salatu ar-rajuli qa'idan ala nisfi as-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya mtu hali ya kukaa ni nusu, iko nusu ya sala, ala nisfi sala, iko nusu ya sala. Fawajadtuhu yusalli jalisan, alafu nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali hali ya kukaa. Fawadha'tu yadi ala ra'si, nikaweka mkono wangu juu ya kichwa changu. Faqala, akasema malaka ya Abdallah, una nini ya Abdallah? Fa akhbartuhu, nikamuelezea jambo lililonifanya niweke mkono wangu juu ya kichwa changu. Faqala ajal, akasema Mtume ndiyo, walakinni lastu ka ahadin minkum. Huyu yani aliweka mkono wake Abdullah ibn Amr aliweka mkono wake juu ya kichwa chake kwa kushangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba swala ya mwenye kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kusimama, halafu akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali kukaa, ndiyo akaweka mkono wake juu ya kichwa chake. Mtume akamuuliza malaka ya Abdullah, una nini ewe Abdullah? Fa akhbartuhu, Abdullah asema nikamuelezea. Faqala, Mtume akasema ndiyo, walakinni lastu ka ahadin minkum, ndiyo mimi ninaswali kukaa, lakini mimi si kama nyinyi, si kama mmoja wenu. Walakinni lastu ka ahadin minkum, lakini mimi si kama mmoja wenu, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa katika hukumu hii. Wa huwa yambani, qultu wa kadhalika akhrajahu ad-Darimi wa Ahmad, thumma qala al-Hafiz wa huwa yanbani ala anna al-mutakallima dakhilun fi umumi khitabihi wa huwa sahih, wa qad adda ash-Shafi'iyya fi khasa'isihi sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-mas'ala. Al-Imam Shafi'i amehesabu mas'ala haya ni katika mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, kwamba akiswali kukaa ni sawa sawa kama aliyeswali kusimama, thawabu hazipungui. Waman salla naiman, na mwenye kusali hali ya kulala, wa fi riwayatin multajian, hali ya kujilaza ubavu, falahu nisfu ajri alqaid, yeye ana nusu ya thawabu za mwenye kukaa. Waman salla naiman, na mwenye kusali hali ya kulala, wa fi riwayatin multajian, hali ya kujilaza ubavu, falahu nisfu ajri alqaid, Huyu ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kukaa. Kama alivyo mwenye kuswali kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kwa kusimama, na vile vile mwenye kuswali kwa kulala ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kukaa. Walhadithu hamalahu jumhuru ulama ala almutanaffil, hadithi hii kundi la wanawazuoni wameichukua juu ya mwenye kuswali sunna. Walhadithu hamalahu jumhuru ulama ala almutanaffil, hadithi hii kundi la maulama wameichukulia juu ya mwenye kuswali sunna. وحمله الخطابي على المفترض على التفصيل الآتي، والظاهر أن الحديث يشمل النوعين. Dhahir ni kwamba hadithi inakusanya zote namna mbili, sala ya faradhi, kama mtu hawezi kusimama asali kukaa, fadhal. Kama mtu hawezi kukaa asali kwa kujilaza ubavu. فقال الخطابي: المراد بحديث عمران المريض المفترض الذي يمكنه أن يتحامل فيقوم مع مشقة، فجعل أجر القاعد على النصف من أجر القائم ترغيبا له في القيام مع جواز قعوده. أسمع مقصوديو ya hadithi ya Imran ni kwamba mgonjwa almuftaridhu, mwenye kuswali sala ya faradhi, alladhi yumkinuhu an yatahamala, mgonjwa ambaye inawezekana kutahammal na kusubiri, fayaqumu maa mashaqqa, huyu atasimama pamoja na uzito anaopata. Fajuila ajru alqaidi ala nisfi min ajri alqaid, hapa ikajaliwa thawabu za mwenye kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kusimama, targhiban lahu fil qiyam, ili kumpendekesha huyu katika kusimama, maa jawazi qu'udihi, pamoja na kujuzu kukaa kwake, pamoja na kwamba yajuzu kukaa, lakini targhiban lahu fil qiyam, kwa kumpendekeza kusimama, ndiyo imejaliwa thawabu za mwenye kukaa ni nusu ya thawabu za mwenye kusimama. Ndio asema walmuradu bihi almarid. Hapa anaendelea kusema kwamba makusudio ya hadithi hii ni mgonjwa. Faqad qala Anas radhiyallahu anhu kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala nasin wa hum yusalluna qu'udan min maradin faqal inna salata alqa'idi ala an-nisfi min salati alqa'im. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja juu ya watu, wa hum yusalluna qu'udan min marad, wakati watu wale wanaswali hali ya kukaa kwa ajili ya maradhi. Faqala, Mtume akasema, inna salata alqaidi ala nisfi min salati alqaim, sala ya mwenye kukaa ni nusu ya sala ya mwenye kusimama, yani thawabu zake ni nusu ya sala ya mwenye kuswali kwa kusimama. Waada sallallahu alayhi wasallam maridan faraahu yusalli ala wisada, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtembelea mgonjwa, faraahu yusalli ala wisada, akamuona mgonjwa yule anaswali juu ya mto. Faakhadhaha, Mtume akauchukua ule mto, farama biha, akautupa. Faakhadha udan, akachukua ubao yule mtu, liyusalli alaihi, ili yasali juu yake. Faakhadhahu, Mtume akauchukua ule ubao, farama bihi, akautupa. Wakala, na Mtume akasema pale, salli ala al-ardi in istata'ta, sali juu ya ardhi ukiweza, wa illa, na usipoweza, faaumi imaan, ishiria kuishiria, waj'al sujudaka akhfadha min rukuika, na jaalia kusujudi kwako ni chini zaidi kuliko kurukuu kwako. Tumefahamu eh? Kwa hiyo mgonjwa huyu alikuwa ameweka mto juu yake, manake hawezi akasujudu sana, hawezi akainama sana, akaweka mtu ili asujudie. Mtume akautupa. Akaweka ubao ili aswali juu yake, Mtume akautupa na kumwambia salli ala al-ardi in istata'ta, Swali juu ya ardhi ukiweza, wa illa, na usipoweza, fa aumi imaan, ashiria tu kuishiria. Waj'al sujudaka akhfadha min ruku'i, jalia kusujudi kwako ni chini zaidi kuliko kurukuu kwako. As-salatu fi safina.
Kukaa chini ama kukaa kwenye kiti?
Naam,
Kukaa kwenye kiti au kukaa chini, ipi ya juu?
kukaa chini, hasio kwenye kiti.
Sio kwenye kiti.
Kama mtu anaweza kukaa chini, basi sunna ni kukaa chini, sio kwenye kiti. Ile kukaa kwenye kiti ni kwamba hawezi kukaa chini, ha? Hawezi kukaa chini, hapo ndo akaa kwenye kiti. Lakini kama haweza kukaa chini, basi sunna ni kukaa chini kwanza, sio kukaa kwenye kiti. Naam. As-salatu fi safina, kuswali ndani ya jahazi. Wasuila sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safina faqala salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharaq. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuswali ndani ya jahazi, Mtume akasema salli fiha qa'iman, swali katika jahazi hali ya kusimama, illa an takhafa al-gharaq, isipokuwa ukiogopa kughariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha huyu mwenye kuuliza aswali ndani ya jahazi qaiman, hali ya kusimama, isipokuwa akiogopa kughariki, hapo ndiyo aswali kukaa. Fihi anna alwajiba ala man yusalli fi safina alqiyam. Katika hadithi hii ni kwamba jambo ambalo ni wajibu kwa anayeswali ndani ya jahazi alqiyam, wajibu wake ni kusimama katika sala. Wala yajuzu alqu'ud, na haijuzu kukaa, illa inda khashyati algharaq, isipokuwa akiogopa kughariki. Wayuayidu dhalika ala hadithu almutaqaddima addallatu ala wujubi alqiyami fi mutlaqi salati alfaridha, kutilia nguvu hilo hadithi zilizotangulia zenye kufahamisha wajibu wa kusimama katika sala zote za faradhi. Fala yusaru ila jawazi alqu'udi fi safina wala ghairiha illa bidalilin khas. Kwa hiyo hakutakwe kufuatwa kujuzu kukaa katika jahazi wala isiyokuwa jahazi, je kipando kingine, isipokuwa kwa dalili maalumu. Waqaddamna ma yadullu ala tarkhisi fi salati alfaridha ala arrahila inda aludhri, tumetanguliza yanayofahamisha juu ya rukhsa ya kuswali swala ya fardhi juu ya mnyama inda aludhr, mbe wakati wa udhur. Warukhasu la yuqasu alaiha, na rukhsa sema hazikisiwi. Walaysa rakibu safinati karakibi dabba, wala hakuwa mwenye kupanda jahazi ni kama mwenye kupanda farasi. Litamakkunihi min alistiqbali, kwa kumwezekania yule kuelekea, yule anayepanda jahazi yule inawezekana yeye kuelekea qibla. Kwa hiyo si mwenye kupanda jahazi ni sawa na mwenye kupanda mnyama. Idhan suila sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safina faqala salli fiha qa'iman illa an takhafa al-gharaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu swala katika jahazi, Mtume akasema swali ndani yake hali ya kusimama isipokuwa ukiogopa kughariki. Qala Abu Daud fi masailihi sami'tu Ahmad rahimahullah suila an rajulin salla fi safinati qa'idan qala in kana yaqdiru an yusalli qa'iman fa ahabbu ilayya an yu'ida. Qala Abu Daud sami'tu Ahmad suila an as-salati fi as-safina qala qa'iman in istata' wa nahwuhu fi masail ibnihi Abdillah lakinahu lam yadhkur al-i'ada. Anasema Abu Daud anasema nimemsikia Imamu Ahmad rahimahullah akiuliziwa kuhusu mtu anayeswali ndani ya jahazi hali ya kukaa. Imamu Ahmad akasema in kana yaqdiru an yusalli qa'iman, akiwa anaweza kuswali hali ya kusimama, fa ahabbu ilayya an yu'id, inapendeza zaidi kwangu arudie yule kuswali. Qala Abu Daud sami'tu Ahmad suila an salati fi safina, nimemsikia Imamu Ahmad akiulizwa kuhusu swala katika jahazi, qala qa'iman in istata, aswali hali ya kusimama akiweza. Faida wa hukmu salati fi taira kasalati fi safina. Hii ni faida, na hukmu ya swala katika ndege ni kama swala katika jahazi. An yusalli qa'iman in istataa, ni kwamba katika ndege pia aswali hali ya kusimama akiweza, wa illa asipoweza, salla jalisan, atasali hali ya kukaa, imaan birukuin wa sujud, hali ya kuishiria kwa kurukuu na kusujudu. Naam. Al-i'timadu ala amudin wa nahwihi fi salah, kutegemea juu ya mti na mfano wa mti katika sala au fimbo. Walamma asanna sallallahu alayhi wasallam wa kabura ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alipokuwa mtu mzima Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya fimbo katika mahali pake pa kusalia, ya'tamidu alayhi, anaitegemea fimbo ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mtu mzima, ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alifanya fimbo katika mahali pake pa kusalia, akawa anasimama kwa ile fimbo, ya'tamidu alayhi, anaitegemea. Qala Shaukani, alhadithu yadullu ala jawazi al-i'timadi fi salati ala al-amudi wal-asa wa nahwihima. Hadithi hii inafahamisha kwamba yajuzu kutegemea katika swala juu ya nguzo na fimbo na mfano wa vitu hivyo. Amudan katika hadithi hii ni nguzo. Walamma asanna sallallahu alayhi wasallam wa kabura ittakhadha amudan fi musallahu ya'tamidu alayhi, alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa mtu mzima alifanya nguzo katika mahali pake pa kuswalia, ya'tamidu alayhi, anaitegemea. Wale Alimamu Shaukani anasema hadithi hii inafahamisha kwamba inajuzu kutegemea katika swala juu ya nguzo na fimbo na mfano wa vitu hivyo, lakin muqayyadan biludhri almadhkur, lakin hali ya kukaidiwa kwa udhuru huu uliotajwa, wa huwa alkibaru, nao ni utu uzima, wa kathratu lahmi, na nyama nyingi, wayulhaqu bihim aldhufu, pia ulahikishwa na mambo hayo aldhufu, udhaifu, walmaradhu, na maradhi, wa nahwuhuma, na mfano wa vitu hivyo. Waqad dhakara jamaatun min alulama, wametaja kundi la maulama, anna man ihtaja fi qiyamihi ila an yattakia ala asa au ukazin au yastanida ila haitin au yamila ala ahadi jambaihi min alalam jaza lahu dhalik. Umetaja maulama kwamba mtu anayehitajia akisimama anahitajia kutegemea juu ya fimbo au ategemee ukuta au yamila ala ahadi jambaihi, au apondokee kwa mmoja wa pande zake mbili, min alalam, kutokana na machungu alionayo, jaza lahu dhalika, inajuzu kwake kufanya hivyo. Wajazama jamaatun min ashabi Shafii billuzum, wamekata kundi la ashabu Shafiia kwamba ni lazima afanye hivyo, wa adami jawazi alqu'udi maa imkani alqiyami maa ali'timad, na kutojuzu kukaa pamoja na kuwezekana kusimama pamoja na kutegemea. Kama mtu anaweza kusimama pamoja na kutegemea ukuta au fimbo, basi haijuzu kwake kuswali kukaa, anaambiwa yeye aswali kwa kusimama pamoja na kutegemea hiyo fimbo au ukuta.
وممن نص على جواز الاعتماد في الصلاة الإمام مالك، فقال إن شاء اعتمد وإن شاء لم يعتمد، وكان لا يكره الاعتماد. Katika ambao wamejuzisha kutegemea katika swala ni Imam Malik, yeye amesema akitaka mtu atategemea na asipotaka hategemei kitu. Wakana la yakrahu al-i'timad, alikuwa Imam Malik hachukii mtu kutegemea kwa fimbo au kwa ukuta. Wa amma al-i'timadu ala al-asa, Imam Shafi anasema waqad qala al-Qadhi Iyad, Qadhi Iyad amesema kama fi al-Majmu', wa amma al-ittikau ala al-isi, ama kutegemea juu ya fimbo, fajaizun fi an-nawafil biittifaqihim, jambo hilo ni lenye kujuzu katika sala za sunna kwa itifaki yao maulama. Illa ma nuqila an Ibn Sirin min karahatihi, ila kauli iliyonakiliwa kutokana na Ibn Sirin kwamba ni makuruhu jambo hilo. Wa amma fil faraid, ama katika sala za faradhi, famanahu Malikun wal jumhur, wamelizuia hilo Imam Malik na kundi la maulama. Waqalu man i'tamada ala asa au haitin wa nahwihi bihaithu yaskutu law zala lam tasihha salatuhu, wamesema kwamba mwenye kutegemea juu ya fimbo au ukuta na mfano wake kwa sifa ambayo yaskutu lau zala, ile fimbo angeanguka yule mtu, lau zala, lau ile fimbo inaondoka au ukuta unaondoka, lam tasiha salatuhu, hapo haitasihi sala yake. وقد روى البيهقي عن الحجاج عن عطاء قال كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئون على العصي في الصلاة، masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitegemea juu ya fimbo katika sala. Tayib, hiyo ilikuwa ni swala la kutegemea juu ya nguzo au fimbo katika sala. Alqiyamu walquudu fi salati al-layl, kusimama na kukaa katika sala ya usiku, yani kujuzu kusimama na kukaa fi salati al-layl, katika sala ya usiku. Wa kana sallallahu alayhi wasallama yusalli laylan tawilan qa'iman wa laylan tawilan qa'idan, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali usiku mrefu hali ya kusimama na usiku mrefu mwingine hali ya kukaa. Wa kana idha qaraa qa'iman raka'a qa'iman wa idha qaraa qa'idan raka'a qa'idan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hali ya kusimama hurukuu hali ya kusimama, na akisoma hali ya kukaa rakaa qa'idan, hurukuu hali ya kukaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali usiku mwingine mrefu qaiman, hali ya kusimama, na akiswali usiku mwingine mrefu hali ya kukaa, na alikuwa akisoma hali ya kusimama rakaa qaiman, hurukuu hali ya kusimama vile vile. Wa idha qaraa qa'idan, na akisoma hali ya kukaa, yani akiswali kukaa, rakaa qa'idan, hurukuu hali ya kukaa. Hadithi hii akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa An-Nasai wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Baihaqi wa kadha al-Hakim wa Ahmad. Wa kana ahyanan yusalli jalisan fayaqra'u wa huwa jalis, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine anaswali hali ya kukaa, fayaqra'u wa huwa jalisun, anasoma na hali yeye ni mwenye kukaa. Fa idha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 au 40 aya qama faqara'aha wa huwa qa'im, kikibakia katika kusoma kwake kiasi qadru ma yakunu 30 au 40 aya, kiasi cha aya 30 au aya 40, kama husimama, faqara'aha wa huwa qa'im, huzisoma hizo aya hali ya kusimama. Thumma rakaa, kisha hurukuu, wa sajada, na husujudu. Thumma yasnau fi rak'ati thaniya mithla dhalika, kisha hufanya katika rakaa ya pili mfano wa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali jalisan, hali ya kukaa, fayaqra'u wa huwa jalisun, anasoma hali ya kuwa naye ni mwenye kukaa. Fa idha baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 au 40 aya, Kikibakia katika kusoma kwake kiasi cha aya 30 au aya 40, qama, husimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqaraaha wa huwa qaim, huzisoma aya hizo hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Thumma rakaa, kisha hurukuu, wasajada, na husujudu. Thumma yasnau fi rak'ati thaniya mithla dhalika, kisha anafanya katika rakaa ya pili mfano wa hivyo. Qala al-Hafidh fi al-Fath hadha alhadith, asema wa an Abi Nadhri an Abi Salama ibn Abd الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akiswali hali ya kukaa, fayaqra'u wa huwa jalis, husoma hali ya kukaa. Hadithi hii mpaka mwisho wake. Wa min tariqihi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasai wa Tirmidhi, wa laysa fi sanadihi Abdullah ibn Yazid al-Madani. Hapa anasema qala fi al-Fath, qala al-Hafidh fi al-Fath fihi raddun ala man ishtarata ala man iftataha an-nafilata qa'idan an yarka'a qa'idan au qa'iman an yarka'a qa'iman, wa huwa mahkiyun an Ashhab wa ba'd al-Hanafiyya. والحجة فيه ما رواه مسلم وغيره من طريق عبد الله بن شقيق عن عائشة في سؤاله لها عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه كان إذا قرأ قائما ركع قائما، وإذا قرأ قاعدا ركع قاعدا، وهذا صحيح. Asema katika hadithi hii kuna kumrudi na kumjibu mwenye kushartiza kwamba mwenye kuanza swala ya sunna hali ya kukaa basi anatakiwa arukuu qaidan, hali ya kukaa, au mwenye kuswali sunna hali ya kusimama an yarka qaiman, arukuu hali ya kusimama. Na kauli hii imepokewa kutokana na Ashhab na baadhi ya Hanafia. Kwa hiyo hadithi hii inawarudi, tumefahamu eh? Wa innama salla subhata qa'idan fi akhir hayatihi lamma asanna, wa dhalika qabla wafatihi bi'am, wa kana yajlisu mutarabbia. Wa innama salla subhata qa'idan fi akhir hayatihi lamma asanna, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali sala ya sunna hali ya kukaa mwisho wa uhai wake, lamma asanna, alipokuwa mtu mzima. Wadhalika qabla wafatihi bi'am, na hilo ni kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali sunna hali ya kukaa mwisho wa uhai wake alipokuwa mtu mzima, na hilo ni kabla ya kufa kwake kwa mwaka mmoja, ndipo alipokuwa akiswali hali swala ya sunna qaidan, hali ya kukaa. Wa kana yajlisu mutarabbia, na alikuwa akikaa mutarabbian, kitako hiki cha tarabbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kukaa, yajlisu mutarabbia, anasali kitako hiki cha tarabbu, hali ya kukaa kitako hiki cha tarabbu. Qala Shaukani wal hadithu yadullu ala anna almustahabba liman salla qa'idan an yatarabba. Hadithi hii inafahamisha kwamba mwenye jambo lenye kusuniwa kwa mwenye kuswali hali ya kukaa, an yatarabba, akae kitako hiki cha tarabbu, kama hivi nilivyokaa mimi. Kama mtu anataka kuswali sunna kukaa, basi akae kitako hiki na kuswali, sio kama wanavyofanya baadhi ya watu, wanakaa kama katika tashahudi ya kwanza. Si sunna, si sunna kitako kile wanachokaa, si sunna kitako kile wanachokaa, kile kitako cha tashahudi ya kwanza, mtu anakaa kitako kile na kuswali sunna. Sunna ni kukaa hivi, ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiswali kukaa na kuswali. Naam.
Tayib, as-salatu fi ni'ali wal amru biha, kusali kwa viatu na kuamrisha kuswali na viatu. As-salatu fi ni'ali wal amru biha, kuswali kwa viatu, wal amru biha, na kuamrisha kuswali kwa viatu. Wa kana yaqifu hafiyan ahyanan wa muntailan ahyanan, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama bila viatu mara nyingine, wa muntailan, na hali ya kuvaa viatu mara nyingine katika swala. Wa kana yaqifu hafiyan ahyanan, na alikuwa akisimama katika swala bila kuvaa viatu mara nyingine, wa muntailan ahyanan, na kwa kuvaa viatu mara nyingine. Rawahu Abu Dauda wa Ibn Majah wa huwa hadithun mutawatir, na hii ni hadithi mutawatir kama dhakara Tahawi. Hadithi hii ni mutawatir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali mara nyingine bila viatu na mara nyingine akiswali na viatu. وأخرجه أبو داود والحاكم أيضا والبيهقي من طريق الأوزاعي حدثنا محمد بن الوليد عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبيه عن أبي هريرة به بلفظ إذا صلى أحدكم فخلع عليه فلا يؤذي بهما أحدا ليجعلهما بين رجليه أو ليصلي فيهما. Akiswali mmoja wenu, fakhala alaihi, akavua viatu vyake, fala yudhi bihima ahada, asimuudhi kwa viatu hivyo yoyote, liyajaluhuma baina rijlaihi, na aviweke baina ya miguu yake, au liyusalli fihima, au asali navyo hivyo viatu. Kwa hiyo hadithi za kuswali na viatu au kuamrisha Mtume swalla sallam kuamrisha watu kuswali na viatu ni hadithi mutawatir. Alimamu Tirmidhi ametaja hadithi 10 za kuswali na viatu. Sheikh Muqbil Alwadi'i ametaja hadithi 15 zote sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha kuswali na viatu. Kwa hiyo wakana yaqifu hafiyan ahyanan wa muntailan ahyanan wa abaha dhalika liummatihi, amejuzisha hilo kwa ummati wake. Faqala, Mtume akasema, idha salla ahadukum, akiswali mmoja wenu, falyalbasna alaihi, na avae viatu vyake, au liyakhlahuma baina rijlaihi, au avivue na kuviweka baina ya miguu yake, wala yudhi bihima ghairahu, na asimuudhi kwa viatu hivyo mtu mwingine. Idha salla ahadukum, akiswali mmoja wenu, falyalbasna alaihi, ni amri, na avae viatu vyake, lamul amri, falyalbasna alaihi, na avae viatu vyake, au liyakhlahuma, au avivue baina rijlaihi, na kuviweka baina ya miguu yake, wala yudhi bihima ghairahu.